Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea tena katika darsa yetu kwa ajili ya kujuzana na kufahamishana na kuilmishana. Lengo kubwa ni sisi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na tauhidi iweze kukaa vyema katika moyo yetu, lakini kadhalika biidhnillah tuweze kuona kibarullahi ala makhluqatihi, kwa maana ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Ndugu zangu, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, bila shaka ukiitazama Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kulu washrabu hanian. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa amri, na hii inaitwa amru lilibaha, ni amri ya kula na kunywa vilivyohalalishwa naye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna mambo mawili kwa mtu mwenye kukaa na kutafakar juu ya viumbe wa Allah, kutaka kujua ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka kujua maalumati yaliyo bora kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika kitabu kitukufu cha Qur'an. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka utapotaka kujua muujiza wa Qur'an, twende sambamba pamoja nami, utaona muujiza wa kitabu kitukufu cha Qur'an, utaona maajabu, lakini kadhalika utauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka la utatafakari vizuri, utafikia kusema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Hapa kuna mambo mawili liulil albab, kwa watu wenye akili timamu na utafiti wa mambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema kulu washrabu, hapa kuna vitu viwili vya msingi. Jambo la kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu aliposema kuleni na mnywe, maana yake lazima kwanza kiwepo chakula na lazima kiwepo cha kunywa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kuleni na mnywe, maana yake lazima huyu Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia jihazul hadami, kwa maana sistimu nzima ya umeng'enyaji wa hicho tutachokula, lakini kadhalika na sistimu nzima inayoshughulika na hicho tutakachokunywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yaani haiwezekani kwake Allah atuambie kuleni alafu chakula kikawa hakuna, atuambie kunyweni alafu chakunywa kikawa hakuna, au atuambie kuleni tukawa hatuna midomo, hatuna mahala pa kulia. Lazima ye Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia kilicho chakula, na Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia kinachotumika kwa ajili ya watu kuweza kula biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika hali ya namna hii Ndugu yangu, angalia maajabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi, ewe ndugu yangu, lau utayafahamu haya ninayoyasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wallahi kama wewe ni mtu mwenye tafakuri iliyokuwa vizuri kabisa, utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ndugu yangu, ukiitazama mikono yako Allah subhanahu wa ta'ala kajaalia katika mikono yako, utaona kuna asili kama ya maji maji au mafuta yanatoka katika sehemu ya mikono yako hii. Haya mafuta mafuta au maji maji yanayotoka katika sehemu ya mikono yako ni vitu vinavyoitwa badul inhidam. Hapa ndipo mwanzo wa kuanza kumeng'enya chakula ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amesema tule. Hivyo kula kwa kutumia mikono ni kitu bora zaidi, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia kul biaminik, kula kwa mkono wako wa kulia, kwa sababu hapa una vitu ambavyo vinavyoitwa inzimat walluab. Ndani ya mikono yako kuna enzim ambazo kwazo ukishika chakula zinaanza kumeng'enya kile chakula wakati kimeanza katika mikono yako katika hali ya aina kadha. Ndio maana Mtume akasema kuleni kwa mikono ya kulia. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo utachukua chakula kile utakiweka katika mdomo wako, na kisha baada ya hapo chakula hiki kitachanwa na vitu vinavyoitwa arrabaiya, kwa maana meno yenye ncha. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mimi na wewe sistimu nzima hii ya umeng'enyaji wa chakula, na kisha akatuambia kuleni na mnywe katika vilivyo halali, katika yale ambayo yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tufanye katika hali za namna hiyo. Kwa maana chakula kitapo chanwa chanwa na meno yenye ncha, ulimi utafanya kazi nyingine ya msingi. Utachukua chakula hicho na kukipeleka yaminan au yasar, kukipeleka upande wa kulia wa mdomo wako au upande wa kushoto katika sehemu ya mdomo wako. Huko inapelekwa kwa sababu gani? Inapelekwa katika sehemu inaitwa annawajidh, kwa maana magego au meno mapana. Haya meno yatachokifanya ni ukichana chana kile chakula na kukifanya kiwe laini ili kwa ajili ya usalama wa koo au sehemu ya kumezea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kukichana kile chakula, fa in kana yabisan, ikiwa chakula chenyewe kimekuwa ni kikavu, laqad khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala tahta lisani naharaini halibaini hadithain. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia, ikiwa wewe ndugu yangu, kama chakula unachokula ni kikavu, kinaweza kuleta madhara, kinaweza kukwangua sehemu yako, kinaweza kusababisha kupatikana kwa vidonda. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaka wewe upate madhara haya. Angalia kibarullah, ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa chakula ni kikavu, laqad khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala tahta lisani naharaini halibaini hadithain. Allah ameumba chini ya ulimi wako pamoja na ulimi wangu kuna mito miwili. Mito hiyo inachuruzisha maji. Maji hayo yana enzim lakini yana luab kwa ajili ya kulainisha kile chakula ambacho wewe umekula hali ya kuwa kiwa ni kikavu, ili kiwe na amani na salama kinapokwenda katika sehemu inaitwa almari. Baada ya kuwa umetafuna vizuri kabisa, basi chakula kile kikawa tayari kimeaminika kwamba kwa sasa ni salama katika sehemu za kumezea. Basi ulimi unakipeleka kile chakula katika sehemu inaitwa al-ghulsama. Ghulsama ni sehemu ya kumezea ambayo inafunika mrija wa hewa, ili pale ambapo unapomeza inafunika ule mrija wa hewa na chakula kinapita kinakwenda katika sehemu inaitwa almari. Baada ya kufika hapo, kitakwenda moja kwa moja kile chakula Ilal maida, katika tumbo la chakula. Hapa sasa kuna mambo makubwa sana sana sana. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuleni. Maana yake ametuandalia sistimu nzima yenye uwezo wa kuweza kumeng'enya chakula na sistimu nzima yenye uwezo wa kuweza kutengeneza chakula kikawa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa katika tumbo la chakula, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna ghudad, kwa maana kuna tezi maalum ambazo zisizopungua milioni 35 katika sehemu ya tumbo la chakula. Nini kazi ya hizi tezi? Hizi tezi zina kazi ya msingi sana kwa huyu mwanadamu. Hapa patafanywa al-inhidam, kwa maana umeng'enyaji wa chakula, alafu kisha baada ya hapo kitapelekwa katika sehemu ya al-amaa, kwa maana utumbo mpana unaopatikana chini kidogo ya tumbo la chakula upande wa kushoto. Huu ni uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye anatutaka mimi pamoja nawe tuweze kufanya utafiti wa hali ya juu kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an. Na wallahi lau kama tutayajua haya na tukayafanyia kazi, bila shaka neema itakwenda kutawala na tutauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala amama ayunina, mbele ya macho yetu, dhahiri shahiri kabisa katika hali ya aina moja au nyingine. Nakumbuka darsa hili tumelisoma Ghazal Muslim School darasa la 6 kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda katika somo linaloitwa Midakhatul Jismi, katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wakati tukiyaona haya ni vema sana kwa wale watu ambao wana fikra mgando ya kwamba Qur'ani hakuna namna ya kuifasiri, hasa lazima turudi kwa Ibn Kathir na Ibn Baz, Ibn Fulan. Hatukatai, ndivyo ilivyo na ni asili bora kurejea huko. Eti watu wanarudi kwa kuja kuradi, na nikakosea nipate kukosoa, eti mimi nionekane na ilmu kubwa. Wakati huo vitu vya msingi kabisa ambavyo Qur'ani inatutaka tutafiti tunavipuuza, tunaviacha. Hii ni hatari sana, enyi ndugu zangu, katika hali ya aina kadha. Turejee katika kuisoma vizuri Qur'an, na bila shaka wallahi tauhidi ya kweli itakaa katika mioyo yetu pale ambapo tunapoyafahamu haya. Na mwisho niseme tu, Mwenyezi Mungu nakuomba warehemu wazazi wetu, lakini kadhalika uwarehemu mashekhe zetu na uwape nuru na uwape neema, wajalie janna, kwa kuwa wao ndio sababu ya sisi kuweza kufikishia haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tukutane katika darsa lijalo katika maarifa ya kuijua Qur'ani katika taaluma ya kisayansi biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.